Don't forget to like, subscribe so as you can get notified to other videos. Thank you.
Aise, sponsor si watu wazuri kabisa. Yaani baada ya kumsifia ameamua tuongezee raia watatu kwenye familia. Ah, sponsor acheni basi, mnatuumiza. Ah.
Yaani tatizo ni kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Oh, tarehe 14, oh Valentine, oh wangu. Vipi, kashakupa maua? Kashakuletea zawadi za Valentine hizo unazosema au ndo unasubiri mpaka tarehe 26 mwezi wa 12 ndo zawadi? Ah, Mimi usiniulize tafadhali. Takuwa kanisani na sisi tunakuabudu. Mimi mambo stress sitaki.
Tatizo ni kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Hiki ndio kile kipindi cha Valentine hiki. Si unajua tunakaribia tarehe 14 mwezi wa pili. Unajua itakuwa siku gani mwanangu? Itakuwa siku ya Ijumaa. Ah, sasa ni hivi, ngoja nikupe ushauri. Hiyo siku wewe fanya hivi. Amka zako asubuhi, nenda zako kazini kwa sababu itakuwa still ni siku ya kazi. Ukirudi jioni ile, oga vizuri, jiandae, paka mafuta, paka perfume, alafu rudi kitandani ukalale. Si umenielewa? Ila kama hujanielewa, kasome Masingo sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 18, nadhani utanipata. Ai, we Masingo tunalaa. Mimi siwezi fanya hivyo kwenye gari yangu aisee. Aisee ndugu, una ujasiri. Unawezaje? Kuna watu mna vipaji. Yaani mimi siwezi kabisa for sure. Siwezi. Yaani ngoja tuishie hapo, inatosha. Eti anakufuata mtu anakuambia kwamba mimi nimevutiwa na wewe. Hivi uvutiwe na mimi nimekuwa mbuga za wanyama? Eti nakuuliza wewe hapo. Uvutiwe na mimi nimekuwa mbuga za wanyama? Nakwambiaje? Ushindwe kama umetumwa. Narudia mara ya pili, ushindwe. Nimerudi tena, ushindwe. Na nimeshindwa kumuvuoni, oh nimeshindwa, hata siwezi kumuvuoni, wanawezaje? Ah, ex dua gani uliyoisoma? Ah, kama ndo cha moto nimekiona, akusiwezi kujitia nkosa wa kumbe inachoma, inaumiza. Yaani imagine mtu anakupigia simu kabisa asubuhi anakuuliza, oya mwana, hivi Valentine hii wapi na shemu? Nikuulize, Valentine which? Where? Whom? Whose? Wewe nenda ka enjoy Valentine, sisi bwana utuache tu. Hao wanawaambia kwamba ni private life. Sisi tumeona jana wanaposti.
Okay.
Na sio tu kuposti. Wote wameposti posti hiyo moja, sita wote. Yaani unakuta alafu imeandikwa to you my darling kwa wote sita. Na vichocolate chocolate viua nini. Embu wewe uliokuwa single kivelefele kaa huko. Na wewe ambao una mapenzi, si mahusiano ambayo hayaeleweki yana hang hivi. Embu msitusumbue, msituigizie maisha hapa.
Don't forget to like, subscribe so as you can get notified to other videos. Thank you.
Aisee, habari za Valentine Day kutupostia wazazi wenu, si ndugu zenu, si kaka zenu. Ah ah, si hatutaki. Kwani nyinyi hamna wachumba au ndo tuseme nyinyi ni mayatima? Eh? Hamueleweki. Yaani unakuja unanikuta nimekaa. Unategemea mimi nikusalimie? Mimi kabisa. Awe. Brother, never. Yaani never. Sawa hiyo. Unajua mtu ukiwa unaenda chooni kujisaidia haja kubwa, unakuwa na wazo moja tu kwamba niende pale nikajisaidie.
Okay.
Unafika kule mawazo yanaongezeka. Unakuta wazo linatoka kwenye akili. Wewe hakikisha unapojisaidia unalenga tundu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hujakaa vizuri, akili tena ikukumbusha wewe. Hakikisha unapolenga hilo tundu maji hayakuruki.
Sasa unakaa unajiuliza, linaongezeka lingine, linakwambia wewe hakikisha unavyojisaidia hapo hamna kinyesi kinachobakia kwenye choo. Alafu sasa hapo ndo mtu unakuta anakaa kama ninja, unasimama kama umekaa, unakaa kama umesimama. Unakuta mtu anakaa style fulani, najua mtakuwa mshanielewa.
Don't forget to like, subscribe so as you can get notified to other videos. Thank you.